Ndio tuseme Zuchu amegoma kung'oka kwa Diamond Platnumz au hii imekaaje kaje? E bana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Najua wako wengi sana walikuwa wanasubiri mwisho wa haya yote yatakuwaje, lakini nikuambie tu kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamezima zile tetesi za wao kuachana. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa wiki hii hapa, mara baada ya Tanasha Donna kutoa mjengoni pale, mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana yuko karibu na mtoto wake Naseeb Junior, lakini baadaye tukaona mapicha picha. Kwanza picha lilianza kwa Tanasha Donna kumletea Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz zawadi ya birthday. Watu wakawa wanajiuliza, huyu Tanasha mbona siku hizi anajiletaleta sana huko, kuna nini? Kumbe alikuwa anatengeneza mazingira mazuri ya birthday eh? Tukaona namna ambavyo Diamond Platnumz na mtoto wake Naseeb Junior walivyosherehekea birthday party na mambo mengine kama hayo, huku upande wa Zuchu akionekana yupo kimya, sio kawaida. Sasa katika hali tu ya kawaida, wewe mpenzi wako ana birthday kweli usimuishi, lakini pia hata kwenye birthday party usionekane. Kama ni kweli unajua kabisa wale ni wazazi na wanajua kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye mahusiano mengine, kwani wewe hauruhusiwi kwenda pale kwenye birthday? Mbona kama Mama Dangote Zuchu aliweza kuonekana pale, tena alimwakilisha vyema Diamond Platnumz. Diamond alikuwa nje kwenye tour zake za mziki, Zuchu akawepo pale bana, na familia yote iliungana naye, ilijumuika naye kwenye birthday ya Mama Dangote. Inakuwaje kwenye birthday ya mpenzi Zuchu akae kimya? Ni jambo ambalo wengi sana walilihisi kwamba huenda kuna shida, lakini zaidi pale ambapo Tanasha alivyoonekana yupo karibu zaidi na hii familia, Mama Dangote naye kumsifia na mambo mengine kama hayo. Baadaye tena tukaona namna ambavyo Tanasha amejumuika kwa pamoja katika kusherehekea birthday ya baby dadi wake pamoja na mtoto wao Naseeb Junior, huku Zuchu kwa upande wake akawa yupo kimya. Ni jambo ambalo lilizua mjadala mzito na wengi kujua kwamba Zuchu tayari ameshabwaga manyanga, yani tayari hapa mambo yameharibika kama kitumbua kimeshaingia mchanga. Na hata Zuchu pia vitu ambavyo alikuwa akiviposti bana vinaashiria kabisa kwamba huenda kuna namna. Mange Kimambi naye akawa anatilia mkazo kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, vitu vingi sawa na vikao vinaongelea. Sasa hii ni kubwa kuliko bana, Zuchu na Diamond Platnumz wamelishana keki kindege ndege. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona kwamba huko Iringa itakuwaje, kwa sababu kama bibie na bwana wamenuniana, alafu wanafanya sasa hivi wapo kwenye Wasafi Festival na ndo this weekend goma limetua kule Iringa, inakuwaje? Tuliona mara ya kwanza Zuchu ametangulia, watu wakasema maskini Zuchu, ina maana ameenda peke yake, Diamond Platnumz amebaki na mtoto pamoja na Tanasha. Kwenye basi lile alipanda peke yake, na hata kwenye performance yake usiku ule nyimbo alizifanya peke yake. Watu wakajiuliza, ina maana kweli hao watu wako pamoja? Lakini bana, kwenye pre-birthday party ambayo Diamond Platnumz ameamua kukata keki na Wairinga kule, mtu wa kwanza kabisa kumlisha keki alikuwa ni Zuchu. Inaweza isiwe wa kwanza, lakini kuna video clip ambayo inazunguka huko mtandaoni ikimuonyesha Diamond Platnumz anamlisha keki anamlisha keki Zuchu na amemuita majina, yani bana, yani unajua ile kwamba keki hii iende kwa mama yangu ama nani. Sasa yeye amemuita yale majina ya kumpamba pamba, nyonga mkalia ini, laazizi, watu shangwe kama lote. Huyu si mwingine bali ni Zuchu. Yani huyo ni Zuchu tuna sio mwingine. Akamuita pale na wakalishana keki. Staili ya kulishana keki ilikuwa ni kindege ndege. Bwana akachukua keki kika mdomoni alafu akamlisha Zuchu. Ehe, unaona kabisa huba limekolea na bado linaendelea. Sasa komenti nyingi sana mara baada ya hili, wako ambao wamemsema Zuchu kuonesha kwamba anajirahisisha, lakini wapo ambao wanampongeza Zuchu kwa sababu anaelewa kwamba huyu nimemkuta ni mtu ambaye tayari ana familia ama ana watoto. Kwa hiyo mimi ni nani mpaka nipinge yeye kuwa karibu na watoto wake ama wazazi wenzake, unaona, aliozaa nao watoto. Ndio maana amepisha yale mambo yote yaendelee, lakini mambo yakawa ni mengi. Mange naye akaja akasema Zuchu yuko kwenye wakati mgumu, anapitia magumu na kadhalika. Sasa tunajiuliza, na maana hii ni njia ya Diamond Platnumz kumwomba msamaha Zuchu ama wako sawa ama ni vipi? Huenda watu hao wako sawa, sema tu sisi sasa watu ambao watu ni watu ambao yani ukilikuta jambo hili kuna namna linapambwa linafanya nini, ndo vile yani unashindwa kuelewa hili jambo limekuaje. Lakini kutokana na hiko ambacho kimefanyika hapo, Diamond Platnumz kumlisha keki kindegendege, imedhihirisha kabisa kwamba watu hawa ama wawili hawa wako sawa kabisa. Wengi sana wamecomment, wengine wanamponda Zuchu na kumwambia kwamba Zuchu unatushusha sana wanawake, yani wote tunaonekana kama hatujui thamani zetu, kwa sababu inakuwaje huyu huyu Diamond mara nai, Diamond Platnumz mara Tanasha, Diamond Platnumz mara nani, kweli mara huku tunaambiwa kwamba amezaa na Alia, kweli nawe bado upo tu. Unaona kama hapa kuna huyu alicomment akasema kuna aina mbili za mapenzi, kupendwa na kufosi mahusiano, naomba tusichanganye hivi vitu viwili. Sasa hapa anamaanisha sasa hapo kuna kufosiana hapo kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwingine akacomment hapo akasema baadhi ya wanawake hatujui thamani zetu. Mwingine akacomment akasema Zuchu ni zaidi ya mwanamke kwa mtu aliyeangalia vizuri zile picha wanavyokata keki Mkenya Diamond na mtoto wao, inaonyesha kabisa wale sio wapenzi bali ni wazazi waliotengana na wana amani. Lazima mtoto alelewe bwana. Sasa watu wanataka Zuchu asiruhusu mama na baba na mtoto wasiwe karibu. Zuu hao ni wazazi, achana na habari zetu mitandaoni. Wewe na Mondi mnajua mlichopanga katika namna bora ya Mondi kutunza watoto wake. Na ndio maana hata kuna kipindi vile unakumbuka watoto hao walikuja, ilikuwa ni siku ya Eid, Tiffah pamoja na Nillan walitua huku Bongo na Zuchu akakaa nao kama watoto wao, japokuwa hawakutudhihirishia, lakini kuna ile video ambayo Diamond Platnumz alienda nao ama picha alienda nao mbugani, siku ile Zuchu alikuwepo kabisa. Kwa unaona kabisa ni hana shida, yani hana shida. Na sometimes unajua mtu unapoona mama baby mama amekuja, unakaa tu pembeni kupisha ya mambo yaendelee, kukipoa naye pia unafanya lako, huyo si wako tu, siku zote mpo bana. Kwa hiyo kukipoa poa usikute Zuchu amemwandalia vitu vizuri kweli kweli Diamond Platnumz, kwa sababu hata mwaka jana pia kwenye birthday ya Diamond Zuchu alikuwa mtu wa mwisho kabisa kumpatia zawadi. Alimpatia zawadi ya shilingi milioni 20 na huko tukajiuliza, he Zuchu wewe. Haya, lakini mwingine akacomment akasema kwamba anasemaje, mwenye mume anajulikana, hapana chezea Zuchu. Mwingine akacomment akasema kwamba jamani, superstar kama Zuchu kwa nini anafanya mambo kama haya? Anatupa ubani kama hivyo tena kwenye stage. Of course alikuwa anatafuna Big G pale Zuchu. Alafu alivyokuwa anatafuna ile Big G, alivyokuwa ameitwa pale kula keki, ikabidi aitupe ile Big G chini ili aweze kula keki. Sasa toka anasema huo si uchafu. Sasa mwingine alicomment hapa akasema sasa nani king'ang'a hapo? Simba ndio kamuita na kumsifia. Simba ndio ameweka keki kwa mdomo wa Zuchu, kwa mdomo Zuchu achukue. Simba ndio kajimaliza, lakini utaona ni Zuchu tena, mshaambiwa na mhusika, mjinyonge. Wenye wivu mjinyonge. Yani hapa namaanisha kwamba king'ang'a sio Zuchu kwa sababu Simba ndio kamuita. Yes, ndo kamuita pale Zuchu, kamsifie nyonga mkalia ini laazizi nini. Kwa hiyo Simba ndo ameweka keki kwenye mdomo Zuchu achukue. Simba ndo kajimaliza, lakini watu wataanza kumsema nani? Kumsema Zuchu na mambo mengine kama hayo. Mwingine anasema ila huyu binti king'ang'a sana, kama ambavyo Mange Kimambi anamuita Zuchu kwamba ni king'ang'anizi, kwa anamuita king'ang'a, lakini huwezi kujua bana mipango yao ni ipi, eh? Hata kama yote wanaendelea, Zuchu kweli amependa. Unajua kuna watu ambao walifikiria kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wana muda mchache sana kwenye mahusiano yao, lakini ndio hivyo, maisha yanaenda, ups and down ni kawaida sana kwenye mahusiano, hasa unapokuwa na mtu ambaye kweli kabisa ana historia ambayo yani si nzuri. Wengi sana walimsema sana Zuchu alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, yeye mwenyewe anatambua. Na kuna watu waliwapa miezi, lakini sasa hivi ni mwaka wa pili bado wako pamoja, unaelewa? Haya, sasa mwingine anasema kwamba ukisikia kila mtu atakula urefu wa kamba yake ndio hivi. Mmoja yuko nyumbani kwa mumewe, mwingine yupo kazini, nyie wanaume. Ehe, mwingine akacomment akasema kiboko yao Zanzibar hapatoki. Fala mtu wa malezi yake aliwapa nafasi mtoto apate furaha ya baba yake, mkaja kumtukana, ila wivu ndo kidonda cha roho. Simba hapo ndio kashakolea sukari. Pigeni kelele mkimaliza tandikeni jamvi mkalale. Unaona? Kwa ndo hivyo, hii ndo maana halisi ya wenye wivu wajinyonge. Sasa ndo hivyo, nyonga mkalia ini laazizi ameitwa paweze kula kipande cha keki. Watu wengi sana wanamtagi Mange Kimambi aje kuona hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Mange mwenyewe amesema kwamba Zuchu anaishi maisha magumu, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Sasa ndo hivi mambo yako shwari kabisa kwa upande wao, na hapo ndo hivyo amelishana keki kindege ndege. Diamond ndo kajipendekeza, ni njia ya kuomba msamaha, ama wawili hao wako sawa, sema sisi tu ndio tunajifanya much no. Hebu achilia comment yako juu ya hile, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu. Hii ni Marjo Media na mimi ni Mary Joseph. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.